Halo, karibu tena katika channel yetu. Jina langu ni Wilberforce Etuku. Channel yetu ni Wilberforce Etuku TV. Kama hauja subscribe, subscribe, like na ushare. Kwa hivyo kuna kijana mmoja ambaye amenitumia ujumbe na ya kwamba nitausoma ili ya kwamba tukaweze kuangalia jinsi ya kumsaidia. Nitausoma. Hello Wilberforce, nina miaka 18. Nimejiunga kwa kanisa moja katika mji wetu na ambapo ya kwamba mimi ni mwimbaji na pia mcheza kinanda ambaye ni keyboard. Kijana huyo anasema kuna mzee mmoja katika kanisa ambaye sitamtaja amenitumia ujumbe akisema ya kwamba ameniona sana na kiherehere yangu na ya kwamba mimi ni nyoka na nisipochunga atadeal na mimi. Kwa hivyo hiyo ni ujumbe ambao huyu kijana alitumiwa na mmoja wa wazee wa kanisa ya kwamba wamemuona sana, amemuona sana na amemwambia yeye ni nyoka na ya kwamba achunge sana. Kwa hivyo kiufupi, hiyo ni vitisho, hiyo ni kutishia mtu. Kwa hivyo huyu kijana anasema ya kwamba yeye ni kijana wa miaka 18. Kwa hivyo miaka 18 ni miaka midogo sana. You still have future. So ukiona ya kwamba umeenda mahali kanisani na ya kwamba unajua huyu mzee kanisa anaona ni kama wewe unajipendekeza kwa mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo kitu cha kwanza, Steve, ya kwamba chukua ule ujumbe, enda nao kwa mtumishi wa Mungu ambaye ni pastor wa maeneo yale, ujaribu kuongea na yeye. Kitu cha pili ya kwamba wewe ni muombaji, maana umesema unapiga kinanda na pia naamini ya kwamba wewe ni muombaji. Enda mbele za Mungu umuulize kama hayo madhabahu ndio amekupangia ukaweze kukua na mahali pale, ama kama sio hayo, ni vyema ukaweze kuondoka. Kitu cha tatu ambacho kitakusaidia katika maisha yako, epukana, tuseme mmeenda mahali function ama nini, kukula ovyo ovyo, maana unaweza kutegwa kupitia chakula. Kwa hivyo jiepushe, kuwa very much careful. Hata ikiwezekana, hata maji ya chupa usiyanywe mahali pale, maana unaweza tegwa, unaweza kutegwa kama panya. Alafu kitu kingine ya kwamba punguza, maana naelewa vijana saa zingine mnakuanga na kiherehere mingi, kujua mingi, ya kwamba epukana na mambo yale, jifanye mjinga. Kama ni kucheza kinanda, wewe cheza, kama ni kuimba, wewe imba, ibada ikiisha, ondoka uende nyumbani. Maana ya kwamba ukipata amekutisha hivyo, ya kwamba kuna kitu anapanga kukufanyia na wewe bado uko na maisha. At 18 years you still young, you are still young, so you have more years to serve God. So please, kitu ambacho nimekuambia, try take that message to the preacher, the servant of God at that place, discuss with him, see what the action he will take. And then the next thing ya kwamba try, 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 my friend, try that to go before God, umuombe, umuulize, haya madhabahu ndio unataka nikue? Kama ni hayo, then mwambie nipatie ulinzi na hekima, nijue vile nitakaa na huyu jamaa. Alafu pia like epukana na kukula ovyo ovyo, maana huyu jamaa he can use anybody to trap you.